Kabisa, na tumekutafuta kama mwanachama, maanake kuna vitu vinaguswa hapa. Tukasema upande wa wanachama pengine mna kipi cha kuzungumza mara baada ya Mo Dewji sasa kukaimisha baadhi ya majukumu kwa viongozi wengine?
Kwanza ni kuweza kumpongeza ambaye alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, ambaye pia ni mwekezaji wa klabu yetu ya Simba, lakini pia ni rais wa heshima wa klabu ya Simba, kuona namna ambavyo ameandaa safu mpya ya kuona kuongeza nguvu katika uongozi wa Simba, kuona namna ambavyo matakwa na mipango ya Simba inakwenda kukamilika. Lakini kimsingi zaidi wanachama tumefarajika sana kumwona Clatous Magori anakwenda kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, kwa sababu unapokwenda kumzungumzia Magori tunaweza tukasema unakwenda kumzungumzia mtu wa football. Magori katika bara la Afrika ameshawahi kuwa mjumbe katika kamati ya shirikisho la mpira barani Afrika. Magori ameshawahi kuwa shirikisho la mpira Afrika Mashariki na Kati kwa maana CECAFA, lakini pia ameshawahi kuwa makamu wa rais wa chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Kwa hiyo unapokwenda kumzungumzia Clatous Magori unakwenda kumzungumzia mtu wa mpira. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba tumeridhika kuona namna ambavyo mwekezaji au kwa maana rais wa heshima Mohamed Dewji Mo anakwenda kuitengeneza safu nzuri, kana kwamba anakwenda kushirikiana na upande wa wanachama kwenda kukamilisha matakwa ya Simba.
Vipi sasa kwa Try Again ambapo bado watu waliamini ataendelea kuwepo katika nafasi yake, lakini ghafla tunaona nyota yake imezima hapo.
Yes, hakuna jambo lilokuwa la mwanzo likakuwa kuwa na mwisho, lakini mimi binafsi lazima nimpongeze Try Again. Ameitumikia Simba kwa muda mrefu, alianzia toka mwaka 2017 ambapo Simba tumepoteza ubingwa takriban miaka 5 mfululizo, kwa maana Yanga alichukua miaka 4, Azam mwaka mmoja wa tano, tukamkabidhi Salum Abdallah Try Again kuanzia 2016 17. Mimi naamini kwamba unapokwenda kuzungumzia mafanikio ya klabu ya Simba kwa miaka 5 ambayo iliyopita, ile ambayo tumefanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa, tumefanya vizuri katika mashindano ya shirikisho, tumechukua ubingwa zaidi ya mara 4 mfululizo, lazima mzungumzie Try Again. Kwa hiyo sisi tunampongeza na kumtakia heri, lakini tunaamini Try Again bado ni mwanachama wa Simba, bado atashirikiana na uongozi wa Simba kuona namna ambavyo mambo ya Simba yanakwenda vizuri na anakaa sawa sawa.
Ujio wa Babla kwa mara nyingine pengine mnazungumziaje? Manake baadhi ya watu wanamtaja sasa hata katika nafasi ya kuwa CEO wa klabu yenu pengine.
Ndio maana nikasema tunampongeza sana mwenyekiti ambaye amestaafu Mohamed Dewji. Amepanga safu ambayo wanasimba tumeridhia na tunaamini kwamba inakuja kuona namna ambavyo inafanya mabadiliko makubwa. Leo unapokwenda kumzungumzia Barbara Gonzalez, kila mtu wa football anamjua, kila mtu wa mpira anamjua. Ndio alikuwa sio ambaye mimi naamini alifanya vizuri kwenye klabu ya Simba, lakini ukimwachia Barbara Gonzalez unakwenda kumzungumzia Swedi Nkwabi ambaye tayari yeye ameshakuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba kupitia wanachama ambaye alijiuzulu. Lakini kimsingi leo nimzungumzia labda Swedi kwa ufupi sana.
Ndio.
Baada ya kujiuzuru ile nafasi yake, lakini ni mtu ambaye alionekana anatembea na Simba uchochoro kwa uchochoro, mtaa kwa mtaa, mkoa kwa mkoa, nchi kwa nchi. Hii maana yake nini? Inaonyesha kwamba ni Simba iko ndani ya moyo wake, inaonyesha kwamba yuko tayari kuitumikia Simba kwa muda wote. Kwa hiyo kurejeshwa katika safu ya uongozi wa klabu ya Simba, binafsi kama mwanachama wa Simba imeniridhisha na imenifurahisha. Kuna namna ambavyo safu ya mpira imekuja pale kwenda kushirikiana ili kuona namna ambavyo matakwa ya Simba yanakamilika. Unakwenda kumzungumzia Hussein Kita, mjumbe wa kamati ya utendaji ambaye ameteuliwa na Mohamed Dewji, yuko Simba takriban miaka 12 13. Utaona namna ambavyo umuhimu wake ulio katika Simba, ni mtu ambaye ni mwanasheria aliyebobea, na ndio maana takriban hivi sasa miaka 15 Simba huwezi kusikia mgogoro wa kisheria katika Simba baina ya Simba aidha na taasisi nyingine, baina ya Simba au na wachezaji, baina ya Simba au na technical bench. Utaona namna ambavyo Mohamed Dewji amepanga safu bora, amepanga safu nzuri, lakini ndani yake kuna mjumbe wa bodi mzee wetu Azim Dewji. Leo tunapokwenda kumzungumzia Azim Dewji lazima unakwenda kuzungumzia mtu wa mpira. Historia ya Simba vizuri katika mashindano ya kimataifa ilianzia 1993, unakwenda kumzungumzia Azim Dewji. Lakini hapa kati umeona namna ambavyo alivyojitolea, anasafiri na timu kwenye mikoa, anasafiri na timu kwenye nchi mbalimbali, kuona namna ambavyo anakwenda kuongeza nguvu. Kwa hiyo kwangu binafsi nimpongeze sana kwa niaba ya wanachama wa Simba, tunampongeza Mohamed Dewji, mwekezaji wa klabu ya Simba, nasi tumthibitishie Clatous Magori, sisi kama wanachama wa klabu ya Simba tuko naye pamoja, tuko naye bega kwa bega, tuko naye mguu kwa mguu, tutampa support ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kukamilika.
Lakini hapa mbeleni mna mchezo na Young Africans tarehe 16 tu hapo, pengine mabadiliko haya Kwa nini asingesubiri dabi ichezwe kwanza? Hii sasa inaenda kuongeza motisha ama kushusha motisha ya klabu yenu kuweza kupata matokeo, bwana Kisugu?
Kaka, kaka, safu iliyowekwa haina ina uwezo mkubwa wa kujua mpira wa Tanzania ukoje.
Ndio.
Mimi na imani kwamba ni wakati mwafaka sana kuteua hiyo safu ambayo Mohamed Dewji aliteua, inaingia kwenda mapambano kuona namna ambavyo Simba inakwenda kupata matokeo mazuri hususan ngao ya jamii. Tulikuwa tumesema mwaka jana slogan yetu ni ubaya ubwela season 1. Mwaka huu tunakwenda ubaya ubwela season 2. Ubaya ubwela season 1 ilikwenda kufanikiwa kwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Ubaya ubwela season 2 inakwenda kurejesha makombe yote ya ndani na kwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwangu ni wakati mwafaka, kwangu ni wakati sahihi, kwangu ni wakati ambao umenipa furaha sana katika moyo wangu kuona namna ambavyo tunakwenda kwenye dabi tukiwa na safu mpya ya uongozi kutoka katika upande wa mwekezaji. Kwa hiyo kwangu ni wakati muhimu, ni wakati mwafaka, ni wakati sahihi. Huyo mtu ambaye anasema kwa nini wasingesubiri dabi, yawezekana huyu ana mambo yake, lakini wana Simba tumepokea uteuzi huu, tutawapa support viongozi wetu, na ninakuapia chini ya mwenyekiti Clatous Magoli tunakwenda kuadabisha Yanga tarehe 16.
Bwana Bakari Malima Jembe Ulaya yupo hapa anataka kukuuliza swali. Labda itakuwa ni vizuri sana pia umsikilize kile ambacho anakuja nacho kwako.
Kaka Bakari Malima,
Heshima yako.
asante kaka. Jembe Ulaya
Kumekucha.
namba moja. Unajua, kwanza nimefarajika kusikia sauti yako kupitia Wapo Radio, lakini pili nikupongeze sana.
Okay.
Tatu, Bakari Malima, wewe ni kioo cha jamii, japokuwa kuna vijana wadogo wa miaka 2000 hawezi kujua, lakini mimi leo ninapoambiwa huyu ni Bakari Malima huwa najisikia faraja katika moyo wangu, kwa sababu najua kazi yako unaifanya, hususan kwenye timu yako Dar es Salaam Young Africans, lakini kwenye taifa la Jamhuri ya Muungano. Hongera sana kaka, Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema.
Umeshanihukumu kabisa timu yangu Yanga.
Kwenye timu
Umetumikia kaka.
Nashukuru.
Yaani maana yangu umeitumikia Dar es Salaam Young Africans.
Sasa kaka, hiki sio kipindi cha Simba kupata vijana wapya wenye mawazo mapya.
Naam. Ya, inawezekana ikawa hiyo, lakini kimsingi mpira wa Tanzania hivi sasa tunaujua. Bakari Malima unaujua asili kabisa mpira wa Tanzania. Cha kwanza, kabla ya kuweka vijana wapya, tumeleta hiyo safu ya kuona namna ambavyo watu wazoefu, lakini vijana wapya wakiwa wanatengenezwa wataingia mdogo mdogo, itafika mahala tutapata mawazo mapya. Lakini sasa hivi unajua Bakari Malima, Simba Sports tumepoteza mataji takriban miaka 4 hivi sasa.
Sasa
Hatujafanya vizuri kwenye ligi ya ndani. Kwa hiyo cha kwanza, kabla hatujatengeneza vijana, tunahitaji kwanza kurudisha furaha, kuona namna vijana sasa wakiingia, tunawatengeneza ili kuona namna ambavyo Simba inakwenda mbele zaidi.
tarehe 16 unaniambiaje?
Tarehe 16 bwana, iwe isiwe, mnyama anakwenda kuhesabu taji lake la kwanza dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Tunaheshimu Yanga, ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, technical bench mpya, lina viongozi wazuri, lakini sisi Simba mimi naamini tuko vizuri zaidi. Tumesajili kwa kimkakati kuona namna ambavyo Simba tunarejesha furaha ambayo iliyopotea takriban miaka 4 hususan kwenye ligi ya ndani. Kwa hiyo binafsi sina mashaka, vijana wamepata maandalizi vizuri, technical bench letu limeshakuwa na uzoefu mkubwa kwenye mpira, tumeweka management ambayo ina uzoefu hususan katika michezo hii ya dabi. Kimsingi mimi naamini kwa maandalizi ambayo Fadlu aliyofanya na timu yake na wachezaji wake, tutafanya vizuri dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
Nawatakia kila la heri kaka.
Asante bwana Bakari Malima Jembe Ulaya, mzee wa juu na Clash Chima Ndevela na hatari.
Bwana Kisugu, ulivyomaliza ukampa na timu yake kabisa. Kwa hiyo Bakari
Timu aliyeitumikia Bakari Malima Jembe Ulaya.
Sugu.
Naam kaka.
Kaka, hivi sasa hivi si ni wakati sahihi wa nyinyi wa mashabiki na wanachama wa Simba kuwa na nguvu katika klabu yenu, kwa maana ya kutambua nafasi yenu, kwa sababu ni takriban kama miaka 5 hivi Kisugu zaidi, hakuna usajili wowote ambao umefanyika wa wanachama wapya.
Klabu ya Simba sisi wanachama. Naam.
Hii imekaaje Kisugu?
Labda nikusaidie jambo moja ndugu yangu. Kwanza hapo umeuliza vitu viwili. Anayekwambia wanachama wa Simba hawana nguvu huyo hajitambui. Katiba ya Simba Makubaliano ya Simba na mwekezaji, upande wa wanachama wa Simba tuna 51%. Maana yake kwa mujibu wa taratibu za sheria sisi ndio wenye timu, ndivyo sivyo?
Ehe.
Tuna 51%. Lakini umesema kwa nini hamjasajili wanachama wapya? Hili jambo linawasumbua wanachama wengi ambao, washabiki wengi ambao na baadhi ya wanachama ambao hawajahudhuria mkutano mkuu. Nizungumze ukweli kabisa, moja ya sababu kusababisha Simba kuto kusajili wanachama wapya ni sisi wanachama wenyewe wa Simba tuliweka maazimio kupitisha kwenye mkutano mkuu. Dhamira ni nini? Nia na dhamira yetu ilikuwa hivi: tuliamini mabadiliko tunakwenda kubadilika, mfumo wa uendeshaji utakwenda kwa haraka zaidi, kwa sababu tunatoka kwenye mfumo wa wanachama tunaingia kwenye mfumo wa hisa. Kwa hiyo wanachama tukajiuliza, kama mfumo unakwenda haraka, kwa nini tusizuie ongezeko la wanachama ili mpaka pale mabadiliko yatakapokubali tuingie katika kudadavua hisa, tujue kila mwanachama mmoja anamiliki hisa kiasi gani ili kuweza kuingiza wanachama wengine. Na kwa nini tulifikiria hivi? Leo hii kuna mwanachama wa Simba ambaye yuko toka 1990 mfano. Yuko mwanachama wa Simba ambaye yuko 1992. Leo kuna mwanachama 2024 mfano, si ndio?
Ndio.
Huyu mwanachama 2024 siku anaingia ya Alhamisi, Ijumaa mfumo ukabadilika kutoka kwa wanachama kwenye hisa. Mgao wa hisa unataka kugaiwa. Je, huyu utamgaiaje aingie siku moja ambaye na mwanachama ana miaka zaidi ya 30 kwenye timu?
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuona hilo, kuamini kwamba mabadiliko yatafanyika kwa haraka, ndio maana tukazuia, ili baada ya kuzuia kwenda kwenye mgawanyo wa hisa, huyu mwanachama wa miaka 90 kuona hisa lake labda ana 4,000, basi huyu mpya naye anataka kuingia ingie kwa 4,000.
Okay.
Tulikuwa na dhamira nzuri, lakini kitu ambacho kilichotumiza zaidi, tulichokuwa tunakitarajia kuona namna ambavyo mabadiliko ya uendeshaji yanakwenda kwa haraka, tumekwama hapo. Na ndio maana nikasema nampongeza Mohamed Dewji kumrudisha Clatous Magori kuwa yeye ni mwenyekiti wa bodi, kwa sababu Magori ndio sio wa kwanza ambaye aliratibu mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Simba.
Okay.
Maana yake yeye anafahamu vizuri zaidi huo mfumo namna ambavyo wakati unaanzishwa na katiba yetu. Kwa hiyo kumrejesha kwake inawezekana kabisa ikawa sababu ya kuona namna ambavyo mabadiliko ya Simba yanakwenda kubadilika kwa haraka.
Sawa. Basi.
Lakini leo niseme kitu kimoja tu nimalize.
Ndio.
Samahani kidogo nichukue muda.
Sawa.
Leo hii tuna kadi za mashabiki wa Simba. Leo hii Dar es Salaam Young Africans wanasajili wanachama, ndivyo sivyo? Nipe tofauti kati ya kadi ya mashabiki wa Simba na kadi ya wanachama wa Yanga. Kwa sababu kadi ya mwanachama wa Yanga kwa mujibu wa katiba yao, hizi kadi zinazonunua haziwapi nafasi kwenda kwenye mikutano mkuu, kwa sababu katiba ya Yanga waliokwenda katika mkutano mkuu kutoka tawini ni watu watano. Kwa hiyo hoja yangu ya msingi, hakuna tofauti kubwa kati ya kadi ya mashabiki wa Simba. Nia na madhumuni ni kuchangia Simba. Unapokuwa na kadi ya mashabiki wa Simba, pia unapata nafasi ya kwenda kuchangia klabu yako. Leo Yanga wanajitamba tunasajili wanachama. Watupe tofauti, mwanachama huyu anayemsajili ana haki ya msingi ya kwenda kuchagua.
Kwa hiyo unataka kusema wale wanachama wanaosajiliwa na Yanga ni kama mashabiki tu, hawana nguvu ya wanachama.
Kwa mujibu wa katiba ya klabu ya Yanga ni mashabiki tu, hawahudhurii kwenye mkutano mkuu.
Kwa hiyo Yanga inasajili mashabiki, si wanachama.
Nisikilize kaka, lile neno la wanachama ni kuwafumbaza tu watu. Kama upo uwezekano, jiunganishe na kiongozi wa Yanga kupitia nyinyi hapo, tuhojiane kikatiba ya Yanga. Hawa wanaosajili wanakwenda katika mkutano mkuu wa Dar es Salaam Young Africans.
Sawa, basi nadhani Jumatatu tutakurejea, tutakuconnect pia na wewe kwa upande mwingine wa Young Africans.
Wanasajili wanachama ni neno tu la wanachama, lakini halina mamlaka ya kuwapa kwenda kupiga kura. Katiba ya Yanga wanaotakiwa kupiga kura ni watu watano kutoka kwenye tawi ambao ni mwenyekiti, katibu na wajumbe watatu. Si umeelewa kaka?
Tunakusikia.
Kwa hiyo kuna muda lazima tutoe elimu hizi. Kuna bomu linatengenezwa liko siku italipuka. Nawashukuru sana Wapo Radio.
Asante sana Kisugu, umesikika.
Asante sana kaka.
Naam, ni Kisugu huyo. Kuna nondo amezidondosha hapa, kitaka kumtoa akamwambia bwana subiri kidogo amalizie. Hivi ni asije akatuhamisha sasa kwenye mjadala wetu bana.
Nafikiri Costa jaribu kupata mwanachama mwingine.